Licha ya haya yote, moyo wake bado haujatulia, bado amechanganyikiwa kuhusu cha kufanya kwa sababu ya hali kati yake na Yuri. Kwa nje, kila kitu kati yao kinaonekana kama kinavunjika. Anazama kwenye mawazo yake, akitazama utupu. CNN anaona kuwa kitu hakipo sawa, lakini anakataa. Hatimaye, wanaamua kulala. Usiku huo, mawazo yake hayamwachii kupumzika. Anafikiria kuhusu baadaye, kuhusu siku zijazo. Anajua lazima azungumze na Yuri, haswa kwani amemchagua Kifo. Anataka kulinda urafiki wa Yuri ili kuzuia nyumba hii isianguke kabisa. Asubuhi inafika. Eri anaendelea kuimba bila kukoma na hawezi kuvumilia. Sauti yake inampa maumivu ya kichwa. Katika machafuko, anasahau kadi yake juu ya ngazi, kwa hiyo anaamua kumngoja nje. Kisha anaonekana, anamtazama na kumwambia waziwazi kwamba amuoe Yuri. Anakiri yuko mzuri, lakini anawezaje kumuoa Yuri wakati anampenda Kifo? Maneno yake yanakawia, mazito na yasiyofaa, lakini yenye ukweli unaoumiza. Anatambua lazima amwambie Yuri ukweli. Lazima amwambie anampenda Kifo, na lazima ahusishe uhusiano wake na Yuri kabla hajamuumiza zaidi au kumpoteza kabisa. Mawazo yake yanamzidi. Anaenda shuleni, bado hana hakika atakavyomkabili Yuri. Anafikiria kumtumia ujumbe akiomba wakutane, lakini anajibu kwamba hawezi kuja kwa sababu ana homa. Ana wasiwasi kwake, anamwambia ajitunze, lakini anahisi kuchanganyikiwa. Alitaka kumwona, kuelezea kila kitu vizuri. Ghafla, Kifo anaonekana. Anajifanya hakuna kibaya, akisisitiza yuko sawa. Anamwambia kwamba CNN alikwenda kwa Rocky, kisha hatimaye anakiri ukweli kwamba anahisi hatia. Lazima amwambie Yuri kila kitu kuhusu kinachoendelea kati yao. Kifo Karona anakubaliana naye, yeye pia ana wasiwasi. Hajui waliishiaje kumpenda msichana yule yule tena. Hajui cha kufanya, lakini jambo moja analijua kwa hakika, anamtaka yeye. Anataka kukaa kando yake na kukabiliana na kila mtu, hata ikiwa itamaanisha kupigana. Anamwambia kwamba kama kitu kitatokea, ampigie simu mara moja, atakuja kwake bila kusita. Wakati huo huo, Yuri yuko nyumbani akifanya mazoezi kwa bidii, akiungua kwa hasira. Anatoa hasira yake kwa kila kitu kinachomzunguka. Anaamua kwenda kumwona kwani ni mgonjwa. Moyo wake unauma, anataka awe na furaha, aishi kwa amani bila maumivu. Hatimaye anafanya uamuzi wake. Atamwambia ukweli sasa. Wanakaa pamoja. Anaweza kusema mara moja kuwa kitu kiko mbaya. Anaomba radhi, sauti yake ikitetemeka. Anamwambia alijaribu, alijaribu kweli, lakini hakuweza kuacha kumpenda Kifo Wora. Hisia zake ziliendelea kumvuta kurudi kwake. Yuri anasikiliza kwa utulivu, kisha anaongea. Anamwambia kwamba tangu mwanzo kabisa alijua atamchagua Kifo, angalau alijaribu. Angalau naye alijaribu pia, lakini mwishowe alishindwa. Tena yeye si mjinga, anajua kila kitu. Anajua hata kilichotokea usiku wa mwaka mpya, hata ingawa hakumwambia kamwe. Ana watu wanaomsaidia kufichua ukweli. Kisha sauti yake inageuka kuwa baridi. Anamwambia aondoke. Atamruhusu aendelee kuwasiliana na Kifo, lakini bado atamwoa na atauharibu kampuni ya Kifo Takoliri, hata kama itamuumiza yeye pia, kwa sababu yeye alimuumiza kwanza kwa kila alichofanya. Kukumbuka hili vizuri. Mwishowe yeye atakuwa wake na wake tu. Anataka kuondoka. Anamtuhumu kuwa kama Ela, anawatumia watu kupata anachotaka. Anaondoka kwa machozi na yeye anabaki nyuma akiungua kwa maumivu, kwa sababu licha ya yote anampenda kweli. Anamkimbilia Kifa akilia bila kudhibiti. Anamwambia kwamba Yuri hatafuta harusi, anamsihi asilete shida. Kifa anamtuliza kwa upole, akimfuta machozi yake, anambusu haraka, akimtania kwa kulia kama mtoto. Anamhakikishia kwamba hakika watapata suluhisho, njia ya kuzuia harusi hii kabla haijafanyika. Anabaki akimlenga yeye, akimjali kila mara, kisha anamwambia kitu muhimu. Alizungumza na Pasi kama alivyoahidi. Aliweza kupata habari kuhusu baba yake. Aliwasiliana na katibu ambaye alimuongoza kwake. Aliusikiliza rekodi. Jibu: yule mtu hataki kumfikia Mariano hata kidogo. Kwa kweli, inaonekana hawatafikia. Badala yake, watarudi hivi karibuni kumchukua JJ. Amechanganyikiwa, hakuna kinachoeleweka, lakini hawana chaguo ila kungoja, kitu ambacho tayari amechoka nacho. Bado Kifa anafanya bidii yake kumfariji. Wanashiriki wakati wa utulivu wa furaha, anapumzika, akilia kwa upole, na wanaondoka pamoja. Anamwongozea nyumbani, anacheka mpaka ghafla anamwona Angelo. Hofu inampitia, anajificha mara moja, Akimvuta Kifa pamoja naye, wanashuka ngazi kwa utulivu. Anamwambia kwa utani kwamba ikiwa Angelo atampigana naye, afadhali awe tayari kwa sababu yeye ana nguvu. Kifa anaendelea kuongea kwa kujiamini, akipuuza, anatema mahali fulani bila kujali, na anaingia kwa ujasiri, anaacha kujificha na kumsindikiza vizuri. Ghafla anaonekana, anaganda kwa hofu, anasogea kumchukua, lakini Kifa anamvuta kurudi, anambusu mbele yake na kukiri waziwazi mapenzi yake kwake. Ana hasira, anageuka na kuondoka. Kifa anaondoka pia, akimweka JJ chini ya shinikizo lisilovumilika na kumwacha hana hakika cha kufanya. Siku inapita, Sien anakuja kupanga vitu vyake, anaondoka kabisa. Anamkabili akisema anampenda, lakini anamnyamazisha mara moja. Wanabishana tena huku yeye akimsaidia. Ghafla anateleza na kuanguka, begi linang'oka na kumpiga Hours. Akimjeruhi, anakimbia kuomba radhi, akifikiri hata anapoondoka bado ni chanzo cha shida. Wanalaumiana hadi Angelo anapowasili kumchukua Hours kwenda kwa baba yake, daktari. Wanaondoka pamoja. Anamshukuru Angelo kwa kumpeleka Sien nyumbani salama. Hatimaye anajaribu kufurahia wakati wake. Anaanza kufikiria kuhusu jinsi anaweza kusaidia, jinsi ya kuokoa kampuni, lakini hata afikirie kiasi gani haoni suluhisho lingine. Kisha ghafla, mmiliki wa baa anaonekana. Anamtambua mara moja. Ili linatokea mbele ya Angelo, ambaye pia anamjua. Anahisi kama yuko kila mahali. Wanasalimiana kwa uchangamfu, wakigundua kwamba kwa namna fulani walikutana na kufahamiana katika klabu yao, mahali pale pale ambapo mara moja hujaza moyo wake kwa hofu, haswa hofu ya Angelo, kwa sababu mahali hapo ni hatari kwake kuanzia. Ghafla, yule mtu anaonekana na kuwasalimu kwa uchangamfu. Anamtazama mmiliki na kugundua jinsi alivyozeeka. Mmiliki, bila shaka, anajitahidi kuongea watu wanapomtambua hivyo. Anatabasamu, akifurahi kumwona. Hata hivyo, wakati huo huo, hofu inakaza kifua chake kwa sababu ya Angelo. Angelo anamkemea kwa ukali kwa kwenda klabuni bila kumwambia, haijalishi ni muda gani uliopita. Wasiwasi wake unajitokeza kama hasira. Wanakwenda juu ya ngazi kwa mama yake na kisha wanajifunza kitu cha kushtua. Eris amepelekwa hospitalini, hofu inawakamata mara moja. Wakati unapita, mzito na polepole, na anakaa darasani amepotea na mawazo, akili yake ikizunguka kile kilichompata Eris. Bahikuina anatazama utupu, yeye anaona usumbufu wake. Anadhani anafikiria tena kuhusu kila kilichotokea, lakini anamwambia ukweli kwamba ana wasiwasi kwa sababu Eris anaumwa na fibrosis kwenye mapafu yake na hakuna anayejua sababu kamili. Bila kusema mengi, yeye anashika mkono wake kwa upole, akikandamiza kwa kutia moyo, akimwambia kwamba Eris atakuwa sawa, kwamba hakuna kibaya kitakachotokea. Wakati huo huo, CNN anawaona pamoja. Anaenda mara moja na kuwafichua pale darasani, akiwatania na kuwaiteja wanandoa wazuri, lakini mawazo yake yanazunguka tena, hofu ikijenga juu ya hofu, ikikataa kuondoka akilini mwake. Ghafla, mwalimu anaingia darasani na kuwauliza kila mtu atoe vitabu vyao. Anaanza kuelezea somo wakati mwalimu anaongea. Kifa anagongana naye kwa makusudi, akicheza mcheshi na asiye na haya. Anafikiria kuondoka darasani kabisa, lakini anakataa kutoa nafasi yake. Badala yake, Kifa ghafla anamvuta kwake na kumketisha kwenye paja lake. Mbele ya darasa zima, anaganda kwa mshtuko. Mwalimu anapowaita, Kifa anatangaza kwa kawaida kwamba sasa anabeba jina lake, kwamba yeye ni wake. Darasa zima linapasuka kwa msisimko, wakicheka na kumtania. Hakuna anayemsaidia akiwa na aibu na kulemewa. Anajaribu kupinga, lakini mwalimu anamwambia tu arudi kiti chake, kisha anamwomba Kifa ajibu swali alilokuwa ameelezea hivi punde. Kifa anajibu mara moja, kwa uwazi, kwa ujasiri, kila mtu anashangaa. Licha ya utani wake wote, alikuwa akisikiliza kweli, alielewa kila alichosema. Mshtuko unawapata wote, haswa JJ ambaye anajikuta hana uwezo wa kujibu hata kidogo. Kifa kisha anasema waziwazi kwamba anampenda. Wanabadilishana tabasamu, furaha ikiangaza nyuso zao, kabla ya kukaa tena. Macho yote yanawabakia. Wengine wanafurahi kwa ajili yao, wengine ni wazi wamekasirika. Wakati unapita na mapumziko ya chakula cha mchana yanafika. Anauliza kuhusu Drew, Denzel na Mayo, akigundua hawapo. Ghafla Kifa anajitokeza tena, akisema kwa sauti jina lake karibu na lake, akitangaza kwamba yeye ni mke wake sasa. Anasema atakuwa mke wake maisha yake na kwamba yeye ni kila kitu kwake. Utani unaongezeka, unaaibisha zaidi, mpaka hatimaye anaondoka, asiyeweza kuvumilia tena.
Kikundi kinakusanyika kuzunguka meza na yeye anaenda kuwatafuta Drew, Denzel na Mayo. Wanaonekana wenye furaha mwanzoni, lakini kisha wanamkabili moja kwa moja. Wanamwambia kwamba yeye na Kifa wako pamoja sasa. Anakataa kwa kawaida. Kisha wanamuuliza kuhusu Yuri, yule aliyetakiwa kumchagua. Wanamuonya kwamba Kifa atamuumiza tu, kwamba hapaswi kujuta kutomchagua Yuri. Wanamwambia darasa litagawanyika tena na kwamba hawataki yeye kuwa sababu ya hilo. Wanamwacha amesimama pale akiwa ameshtuka. Anakumbuka jinsi lilivyotokea hapo awali na Ella. Wakati huo kila kitu kilianguka. Sasa anahisi kinatokea tena. Anafikiria kwa huzuni, hajui cha kufanya, akigundua kwamba wanaweza kuanza kupigana kwa sababu yake. Ghafla, Angelo anakuja kwake. Anamwambia avae, kwamba anahitaji kuvaa gauni kwa sababu anaenda mahali fulani. Anamtazama akiwa na wasiwasi na hana raha. Anampeleka kwenye hoteli na kisha kwenye mgahawa, na bado hajui wanaenda wapi. Kisha anamwambia wanakula chakula cha jioni na Yuri na familia yake. Wanapokutana, familia ya Yuri inamkaribisha kwa uchangamfu. Wanamuuliza kuhusu Eris, wakiwa na wasiwasi kwa sababu amekuwa na shida ya kupumua kwa muda. Mama yake Yuri anasisimka akitangaza kwamba harusi itafanyika siku ya kuzaliwa ya JJ. Anaganda. Siku yake ya kuzaliwa bado imesalia miezi. Akili yake inazurura tena, akifikiria wakati atakapochagua gauni lake la harusi, kuhusu jinsi atakavyoenda na mama yake Yuri. Yuri anamtendea kwa upendo mbele ya kila mtu, hata ingawa anaweza kusema amekasirika naye. Wanaongea kuhusu jinsi itakavyokuwa ngumu watakapohamia Japani pamoja. Moyo wake unadunda, hataki hilo litokee hata kidogo. Yuri anamtwenga kando ili watembee peke yao kwa muda. Yeye haelewi kinachoendelea ndani yake, lakini ameazimia. Hata kama anajifanya tu anamkubali, hiyo inamtosha. Lengo lake pekee si kumshinda Kifa, hata kama moyo wake ni wa Kifa, Yuri anaamini yeye ndiye atakayemuoa mwishowe. Anaondoka, anasimama pale, hawezi kumfuata, hataki kumfuata tena. Ghafla, anamwona yule msichana, rafiki wa Blaster. Anatambua msichana amekuja kumwomba kitu. Kisha, bila ya kutarajia, Blaster anaonekana akitangaza kwamba yuko hapa kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Kifa yuko pale pia, moyo wake unadondoka, anaogopa kwamba kitu kitatokea. Hataki kujihusisha na matatizo zaidi, kichwa chake tayari kimejaa. Anaangalia na kumwona msichana amesimama karibu na Kifa. Akimkaribia kwa wasiwasi, kila mtu anaonekana kuwa sehemu ya mkutano huu tayari. Kifa anamtambulisha msichana, jina lake ni Maki. Maki anajiunga nao mezani. JJ anahisi kifua chake kikibana, hawezi kuwavumilia, wivu wake uko wazi, umeandikwa usoni mwake. Wakati huo huo, familia ya Yuri inamchukua Angelo ili kujadili mambo ya kazi. Yuri anabaki nyuma, akimtayarishia JJ chakula kwa uangalifu, anakula kutoka mkononi mwake, mbele ya Kifa na Maki. Maki anaangalia kwa karibu, akijaribu kuelewa uhusiano kati yao. Wanasema wao ni marafiki wa karibu tu, si zaidi, kama JJ na Kifa inavyodaiwa. Yuri anaona kwamba JJ anaonekana kukasirika. Anamtumia ujumbe wa siri Kifa kuhusu hilo. Kifa anacheka ujumbe wake na kukiri mapenzi yake kwake kupitia simu. Yeye anakataa kuathirika, anamlaani, akiudhika kwamba anatumia maneno mabaya tena. Anataniana kwamba hili linastahili busu. Kabla ya kitu kingine chochote kutokea, Maki ananyakua simu kutoka mkononi mwake na kumsogelea. Yuri anaona wivu waziwazi sasa. Maki anacheka, akifanya ukoo kupita kiasi. Kisha anamgeukia JJ, akisema hamuoni wa ajabu hata kidogo. Anaendelea kurudia kwamba uzuri wake ni wa kipekee. Lakini basi, anaongeza kwamba labda anafaa kuwa kwenye mbuga ya wanyama, akimdhihaki. Anacheka usoni mwake waziwazi akifurahia. JJ ameshiba. Anampapa Maki makofi usoni kwa nguvu. Damu inaonekana mara moja. Patina anapiga yowe na kumtukana, akisema yeye si kama mama yake. JJ anamjibu kwa ukali. Kifa anakimbia, akikanusha kwamba JJ ana wivu, lakini yeye naye anamlaani, akiwa na hasira na kuzidiwa, na anatoroka. Siku inayofuata shuleni, anakaa pale, asiyeweza kumvumilia Kifa hata kidogo. Wanafunzi wanakusanya pesa na anagundua kwamba Kifa alilipa kwa niaba yake. Anamkabili kwa hasira, akimlaumu na kumpa changamoto anapojaribu kuondoka. Anashika mkono wake, anasogea karibu, akimkumbusha kwamba amekuwa akitenda tofauti tangu jana, kwamba ana wivu kwa sababu ya kilichotokea. Anajaribu kukanusha, lakini anainama karibu zaidi, akinong'ona kwamba hana sababu ya kuwa na wivu kwa sababu yeye ni wake. Daima wanafungamana macho, anambusu, Darasa linapasuka kwa shangwe, kila mtu ana furaha, isipokuwa kikundi kingine ambacho ni wazi kinachukia wanachokiona. Yuri anawasili akiwa na hasira, anamwambia anaitwa ofisini kwa usimamizi. Yuri na Kifa wanakaa hapo kwa ukimya, hawana hata neno moja. Anaenda ofisini na anaambiwa anahitaji sahihi kutoka shule yake ya awali, bila hivyo hatafaulu. Anaogopa, hataki kurudi huko kwa sababu anaweza kukutana na Cyrus. Usimamizi unampa likizo ili aende kupata sahihi hiyo. Anaondoka, hana furaha kabisa. Kurudi darasani, mapigano yanakaribia kuzuka wanafunzi wanapobishana huku akimtetea JJ. Anakimbilia na kuwazuia, akigundua kwamba Yuri sasa anapinga Kifa waziwazi. Anaiona waziwazi, mgawanyiko umeanza, kila mtu ameshtuka. Sasa swali linabaki, nini kitatokea baadaye? Na tunamwona JJ ameketi pale, amechanganyikiwa kabisa, hawezi kuelewa kilichotokea kati yao, kilichosababisha mapigano makubwa kama hayo. Anaamua kwamba lazima afichue ukweli. Anatoa kiasi kikubwa cha chokoleti kwenye begi lake na kuanza kula mbele ya CNN, akikataa kumpa hata kipande kimoja, isipokuwa atamwambia haswa kilichotokea. CNN anajaribu kupinga, lakini hawezi. Anatembea karibu naye na kunong'ona sikioni kwamba hawezi kusema mbele ya kila mtu. Na hapo ndipo hadithi yetu inaishia kwa leo. Je, nini kitatokea katika mzunguko unaofuata? Usikose kutazama kipande kinachofuata ili kujua kila kitu kitakavyojiri. Tafadhali usisahau ku-Like na ku-Comment maoni yako hapo chini. Asante kwa kutazama.